Hiyo
Wanawake sababu zinazofanya labda wachepuke. Mimi naweza nikasema wanaume wana 90% za kufanya wanawake wachepuke. Ndio.
kivipi yani?
Kwa sababu mfano labda wewe hapo, wewe unafanya kazi.
Ehe. Ehe.
Wakati huko unaanza yale mahusiano yale ya girlfriend na boyfriend, ulikuwa muda mwingi unautumia kwa kuwa na mpenzi wako.
Hmm?
Si ndio?
Yes.
Unaenda kazini by saa 12 umerudi, unafika kwa mwanamke wako na wasiliana naye na nini, mnakutana vitu kama hizo. Sasa wewe mwisho wa siku unamuoa, mnaingia kwenye ndoa, unaanza unatoka kazini saa 4, unafanyaje akija akikuuliza kwa nini sinafanya kazi sijui na nini, wakati hivyo vitu mwanzo ulikuwa
Hauoni huwezi kufikiria kwamba labda yeye ndo chanzo?
hamna. Sinaongelea sasa hapa kwa wana sababu yani ya wanawake, alafu nitarudi kwa wanaume.
Ah, okay, sawa.
Umeona? Mwanamke unarudi kazini saa 4 wakati mnaanza yale mahusiano yanaitwa uchumba sugu, ile miaka 3 4 mpo kwenye uchumba sugu, ulikuwa urudi saa 12.
Ehe.
Umeona?
Eh.
Alafu mnafika kwenye ndoa, wewe unarudi kazini saa 4.
Ndoa.
Akikuuliza ambia oh kazi sijui na nini oh hivyo.
Sasa si ina maana labda zimeongezeka.
Subiri. Umeona?
Ehe.
Unapomwambia kazi na nini, ukirudi sasa umechoka, like unaoga na kutengea maji unaoga, hata muda wa kula huna, yani umechoka sana. Mimi nashindwa kula, nitakunywa chai asubuhi. Unaoga, unalala zako. Unapolala tena pale atakija, darling, you know what? Oh, nimechoka, I'm tired na nini sasa.
Ana nimechoka. Anayesema hivyo mwanaume.
Nimechoka, naomba nipumzike, tufanye morning, tutafanya na nini hivyo. Mwisho wa siku asubuhi tena ukiamka na foleni za Dar es Salaam.
Mbio mbio.
Mbio, yani ukiamka ile kulu hata chai unywi tena, nitaenda kunywa chai kazini, wakati usiku hujala ukasema utakula asubuhi.
Asubuhi.
Haya, na hujala tena chakula cha ukadai utakula asubuhi pia.
Unazungumzia chakula gani sasa?
Nazungumzia chakula cha kiutu uzima.
Kiutu uzima vingi sasa chakula gani ndio kiseme sasa.
Usiku hujafanya mapenzi, ukaambia kuwa utafanya naye asubuhi.
Ehe. Ehe.
Unajua good morning.
Okay.
Sasa matokeo yake good morning naye tena ikawa mtihani. Ukaamua kuondoka na zile foleni za Dar es Salaam, umeamka saa 12, kazi yako ufike saa 1.
Wakati huo kabla hata ya kuoana ilikuwa hata mkikutana yani
Yaani hivyo, yani ukirudi nyumbani saa 12 mpo wote, akipika mnakula, sijui mnafanyaje. Mwisho wa siku kwenye ndoa ndo unaanza yani tena akikwambia amechoka ugomvi.
mapenzi kama kawaida hata mara tatu haijalishi yani.
Umeona? Mwisho wa siku wewe unaanza sasa kuonyesha kwa unarudi kazini saa 4. Sasa mwanamke anajiuliza, sasa kama huyu kazini kwa anarudi saa 4, mbona miaka miwili nilikuwa naye kwenye uchumba?
Na alikuwa sawa tu.
Alikuwa arudi saa 4 na kazi ndio hiyo hiyo.
Mm.
Nini shida? Ndio hapo anaanza kujiuliza, au labda anipendi, una vitu vimebadilika na nini, vitu kama hivyo ataanza kujiuliza. Wewe atakapoanza vile ataona okay, labda kama kulikuwa na mpango wa kando unamsumbua sumbua, labda alikuwaga na ex wake, unajua awala hana talaka eh?
Yeah.
Akiwa na ex wake ataanza kumuelezea.
Ambaye alikuwa anamweka vizuri, anampa nini, anajifanya
Ataanza kumuelezea, bwana mwenzako, unajua mimi kwenye ile yale mahusiano na nini, au naomba tuonane tuongee. Mwanamke anatoka na mabegi yake, ndo mwanaume kule kuongea.
kuongea
Wanaongea, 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 basi wanakumbushia enzi.
wanaongea nini sasa?
Sasa anaenda kushtakia bwana, usichekelewe kitu gani? Anaenda kushtakia. Akaenda kushtakia, oh yule mimi mwanaume wangu hivi na hivi na nini, akamwambia bwana wewe, kwani mwanaume wako anakufanyia? Achana naye, akipita hivi wewe pita hivi njoo.
Au sio?
Basi yake wewe unavyoona.
Kwa tayari hapo michepuko inaongezeka.
Hana muda na wewe, yani akiwa huku tena analizishwa,
Hata kuulizi umechoka au umefanyaje?
akifika anachojali tu akuwekea chakula, maji na nini hivyo utajua mwenyewe.
Kalala.
Kalala kwa umshike usimshike, umuulize, yani mpaka mwenyewe ndio umwanze, mke wangu vipi? Ah, safi.
Haya, umezungumzia kwa upande wa wanawake. Kwa upande wa wanaume labda unahisi ni nini labda?
Labda naweza nikasema kwa asilimia
Haya, okay, tumezungumzia kwetu sisi. Kwenu nyinyi hasa ni nini sasa labda unahisi mpaka mnachepuka?
na pia inaweza ikawa na kwetu sisi ndio sababu, labda ni pale pale kwenye ile mada niendelee. Mwanamke anapoanza hizo sababu, inawezekana aidha labda yule mwanamume kazini alikuwa amebadilishiwa shift, au labda kuna vitu aidha akapandishwa cheo. Unajua kuna sababu ambazo zinaweza zikamfanya mwanamume akachelewa kazini, eh?
Ehe.
Labda huwezi kujua. Umeona, unavyochukua yale maamuzi, au ukae naye ukaongea naye, bwana mume wangu saa hizi ni hivi ni hivi ni hivi na hivi na hivi, mbona mabadiliko umeenda hivi, mwenendo ni hivi. Umeona? Wewe unachukua tu maamuzi yako kuwa ngoja ukamshtakie hawala wako, mtalaka wako, yule kule ambao ulikuwa naye before. Mwanamume wako anavyoona sasa na wewe umebadilika, kipindi ambacho alikuwa anahitaji faraja, wewe ukawa umebadilika like yani ghafla.
Ghafla tu yani, umepotea yani, kumbe kuna Juma huko anakupa kitu cha moto.
Wewe sasa akirudi usiku, kama ndio ulikuwa una tabia labda ile kabla hujarudiana na hawala wako, vile vile atakaa amechoka, labda una massage na nini, si ndio?
Eh.
Akirudi yeye kachoka na wewe umechoka vile vile. Wewe umetoka kwa Juma, yeye katoka kazini, na yeye amefanyaje?
Kwa Juma huko hoi basi.
Mkifika wote mmechoka. Kwa wote mnalala.
Sasa mwanamume labda alishazoea ile hali fulani, labda asubuhi anaamka anaandaliwa chai hata kama hanywi. Umeona? Hata kama hanywi ila ashazoea kukuta chai iko wapi?
Kwa hiyo inakuwa ni tatizo.
Iko mezani. Wewe akiamka saa 12 unaamka saa 3. Kwa hiyo amke aoge, ajiandalie mwenyewe maji, aoge, afanyaje? Aondoke, atajua mwenyewe.
Kwa hiyo naye atamkumbuka Ashura huko naye.
Yeye atakachokifanya ataona hivi na labda hana Ashura, hana nini, ataamua ku approach mwanamke mwingine. Aone kwani mwanamke wangu kabadilika. Labda akiongea na wewe mwanamke anavyokuambia labda mbona siku hizi umekuwa hivi, mbona mwenyewe uko busy? Ujali, yani majibu yale, unajua majibu nayo wanaume viumbe dhaifu sana. Kuna vitu vidogo vidogo sana, unajua mambo makubwa huwa hayavunji mahusiano. Ila vitu vidogo vidogo ndio huwa vinafanya watu ndoa zinaharibika, zinavunjika, yani kila mtu anachukua mambo yake.
Kidogo. Lakini mbona unazungumzia kwamba kitu kimoja ndio kinachofanya mpaka ndoa zivunjike nyingi, yani ni kimoja tu.
Yani hapo unaenda kwenye vitu ambavyo hivyo ni kitu muhimu sana ambacho yani vitu vingi vinafanya sana wanaume wabadilike ni mwanamke kubadilika.
Mimi nafikiri ni kwamba labda kwa sababu tu ya nyinyi wivu wivu pia unazidi.
Wivu unahusika, hata mimi na wivu. Umeona? Mimi bwana wanasema vitu vingine ni labda unakuta wanawake shamba bwana tusishikiane simu na nini. Kwa mimi ngoja niongelee upande wangu. Mimi bila kushika simu ya mwanamume wangu sina raha.
Kabisa kabisa.
Sina raha. Kwa hiyo lazima nishike nipekue pekue kachati na nani na nini. Sasa
Na wewe unampa simu yako.
sababu yeye inbox yangu ni yake, DM yangu ni yake.
Kwa hiyo anaingia hata kama yuko huko wapi huko anaingia na kutoka.
Umeona? Yaani anytime anavyojisikia akitaka hata kuchukua simu yangu wiki akae nayo.
Atakaa nayo. Kwa hiyo una mchepuko.
Umeona? Sina. Sina kwa amini. Umeona? Nampenda. Yaani unajua kitu kimoja ukishajua, mimi naona kwenye mahusiano michepuko inasababishwa na kuto kuheshimiana na kuto kusikilizana. Lakini mkiwa mnaheshimiana, umeona, unaweza ukashika simu ya mwanamume. Yaani mimi kitu kimoja ambacho naamini kwenye akili yangu, hakuna mwanamume mwenye mwanamke mmoja hata siku moja. Hata ashuke, subiri, hata ashuke malaika.
Hiyo ni imani yako. Hamna, hiyo ni imani yako. Kwa unataka kuniambia hata mpenzi wako wewe ana watu wengine.
Naamini hivyo.
Unaamini vipi wakati simu unaishika simu yake?
Yes, kwa subiri nikwambie. Ha?
Ehe.
Wewe wanaume na mambo mengi wewe.
Simu yake unaishika.
Simu yake ni before tulipokuwa tuna mahusiano tu ya hapa ya kawaida kawaida.
Sasa si huenda labda alikuwa bado hajaona nguvu yako ikoje.
Simu yake nashika, nakuta hakuna message ya mwanamke. Umeona? Namba inapigwa namba ngeni. Ina maana namba za madem zake kashika kichwani.
Sasa utajuaje kama demu wake? Si anaongea mko naye?
Sikiliza. Anapokea, halo? Niko busy, nitakucheki baadaye.
Basi.
Mwisho wa siku, siku hiyo simu ikaita. Umeona? Namba ngeni. Mimi nikaona hii namba labda ni ya ofisi, mbona nampigiaga mara kwa mara? Nikapokea mume, haya. Nikasikia mume.
Kiranga ikakuishia.
Kwa hiyo nilipokuja kumwambia ni kwa kama kabadilika uweze labda anamwambia mimi saizi nina mke, nampenda, nafanyaje, kwa hiyo naomba usinitafute mpaka mimi nifanyaje? Wanaume mnaweza. Unajua afu kitu kingine mimi ngoja nikwambie.
Mbona hata nyinyi mnaweza kusema bwana nimeolewa. Mimi mke wa mtu, kwa hiyo uwe una respect. Au unaweza kumwambia bwana muda fulani usinipigie.
Unajua
Kama vile mwanaume naye anaweza akafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo no, yani nyinyi katika watu wabani nyinyi ni wabaya.
wewe unatetea upande. Subiri mimi nikwambie. Mimi sitetei subiri nikwambie kitu kimoja. No, wanawake ndio ni wabaya kwa sababu sio wanawake wanaweza kushika mambo 10 kwa wakati mmoja. Unaweza kukuta mfano mwanamke ana chati, amebandika marage, si ndio?
Asante kwa hilo, asante sana.
Anaangalia tamthilia, anaangalia mtoto.
Simaanishi hivyo unavyozungumzia wewe.
Nisikilize ninachokimaanisha, hujanielewa.
Ehe, ehe.
Anaangalia mtoto na marage jikoni, akisha maji fulani kaongeze marage, kwa anajua ni mwanamke anaweza kushika mambo mengi. Lakini mfano ukiangalia anaweza.
Kwa hiyo hata kumiliki wanaume wengi inawezekana.
Mwanamme anaweza akawa anaangalia mpira. Akishakuwa anaangalia mpira, ukija wewe ukimsemesha anaona bugu za kweli, yani anaona bugu za ambayo haijawahi kutokea.
Hata ufanye nini? Yani hakuelewi yani.
Anaweza kwambia mniache bwana, unajua? Yaani anaona bonge la bugu za. Kwa hata mwanamme kama mwanamke kweli unamsimamia na mwanamme wako na mna malengo, akianza kuchepuka utajua.
Kama unamjua labda.
Ila yes, kama unamjua. Umeona? Mimi mume wangu nampekua kweli kweli. Yaani akirudi
Sasa hebu nikuulize hapo hapo. Kwa nini unampekua? Kwa nini unampekua?
Mimi na kauli mbiu yangu nasema don't trust anyone. Zaidi ya mama yangu simwamini mtu yoyote.
Nimekuuliza kwa nini unampekua?
Ni kwa sababu ya binadamu.
Okay, nikuulize swali lingine. Ikitokea umegundua iko tofauti labda na mtu mwingine utafanyaje?
Yaani?
Ana mtu mwingine sasa. Umepekua umekuta kumbe ana chat na friend mpenzi wake, unafanyaje?
Kitu cha kwanza ambacho nitakachokifanya, nitajiangalia, je, ni vitu gani ambavyo nimepunguza?
Umepunguza kufanya.
Yaani vitu gani ambavyo kwangu vimepungua? Unaweza, mimi nasema maisha ya kupretend ya uchumba ni mabaya sana. Yaani vitu vya kupretend, yani labda ile mnaanza uchumba ile ukienda kwake umepika, umefua nguo unamnyoshea, afu kisha kaa ndani. Labda ile wiki ya kwanza ya pili ile.
Mina, unazunguka sana.
Kwa mfano, na mpenzi wangu nampenda sana kiasi kwamba siwezi kumwacha. Kwa hiyo kama siwezi kumwacha, simu yake ya kwake siwezi nikaanza kumchunguza, siwezi kumchunguza, siwezi kufanya lolote, nitamwacha kwa sababu najua hata nikikuta meseji zake na watu wake siwezi kumwacha. Kwa bacha afanye mambo yake. Sasa wewe unampenda, huwezi kumwacha, unapekua pekua simu yake, unaikuta hivyo vitu, unategemea nini?
Si ndio maana nimekwambia, yaani kitu cha kwanza ambacho nitafanya, nitaangalia ni kitu gani kwangu ambacho nimepunguza kinachofanya mwanaume wangu atoke aende upande wa pili. Yaani hicho ndo nilichokuwa namaanisha.
Okay, sasa
Ndio maana nimekwambia maisha ya kupretend ya uchumba sio mazuri.
hapo sasa umeongea vizuri.
Yaani nitaangalia labda nilikuwa na
Kwa wewe hauta kurupuka ghafla kwa wewe nini na nini na nini na nini.
siwezi, unaweza kukurupuka labda ndio wewe na wewe mwanamume mna miaka 5, lakini yule unayemkurupukia ana miaka 8. Sijui unaelewa eh? Yaani wewe kilichokusaidia ni kwamba uliolewa tu.
Basi.
Basi.
Asante sana